Tumekubaliana na maagizo na andiko la TANROADS kwamba hatutaongeza muda kwa sababu kwanza hatuna fedha za kulipa. Maeneo kama haya ni mengi nchi hii, hata kwenye mkoa huu ambayo inahitaji kila mtu akitaka weke lami kama hii ili watu wapite kirahisi. Kwa muda hautaongezeka na hakuna malipo ya ziada, na ndani ya wiki 3 mwezi hamjamaliza, nyinyi mtaanza kukatwa, na kimsingi unaweza kuwa terminated. Na mpango uliopo huko mbele kwamba ukipewa kazi ukafanya uzembe ambao hauna maelezo, manake tunakuterminate kwenye kazi, lakini pia kazi nyingine inakuwa ngumu sana kupata mpaka utueleze pasipo shaka. Kwa hiyo ukifukuzwa hapa si kwamba utaenda kupata mradi mwingine. Tukikufukuza hapa kama na miradi mingine tuangalie pia na hiyo performance ikoje, na ukiapply tunaangalia rekodi yako. Tumekuwa tunawatetea sana makandarasi wazawa kwa sababu miradi mingi kwa kweli hawajapata, na hasa miradi ya gharama kubwa. Na lengo la kutoa miradi kipaumbele kwa wazawa ni kwamba mpate uzoefu na muweze kuwa na capacity ya kufanya miradi mikubwa. Sasa mkipewa mradi mdogo kama ambao ni mita 800, hata kilomita 1-2 haijafika, ukasuasua, unatupa mashaka ukiapply kwenye kazi kubwa zaidi hapa. Yako maeneo ambayo serikali imetenga, tukasema angalau miradi ambayo isiyozidi bilioni 10 mnaweza kupewa wazawa kufanya kazi. Sasa unapokuwa umepewa kazi kama hii, ndio kipimo chenyewe na tunachukua rekodi kwamba kama unaweza ukashindwa kumalizia mradi ndani ya wakati kwa mita 800, inakuwaje ukipewa kilomita 5, kilomita 6 mpaka kilomita 10? Kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa mnapokuwa mnapewa kazi, ni muhimu sana mkajua kwamba tunataka mkue. Yaani ndio malengo ya serikali kwamba makampuni ya ndani yakue na muweze kushindana. Kwa hali ilivyo, nimezungumza miradi mingi sana mikubwa wamechukua Wachina na watu wengine. Kwa hiyo mnakuwa subcontractors, makampuni yenu hayatakuwa. Lakini pia ni trust kwamba tukiangalia quality ya kazi ambayo mnafanya, muda mnaochukua kwenye mijadala tunapata shida sana kwa defend. Tulisema hata makandarasi wa ndani muungane.